Jumuiya zake ngazi zote mlioko, mbunge wa mkoa kuu, najua wote wako hapa. Wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani, lakini kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa dada yetu Mama Kawawa ambaye anaiwakilisha Millennium hapa Tabora. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa kimila, wazee wa Tabora, machifu wenzangu mlioko hapa, ndugu zangu wanahabari, vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa mlioko nasi hapa, makundi mbalimbali mlioko, wanawake na Samia, Ilmas, nimeona TK Movement, Samia Soldiers, wafugaji wako hapa na makundi mbalimbali mlioko hapa, na uwepo wenu. Wana CCM, wana Tabora na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu wa Tabora, kwanza ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake na kutuwezesha kukutana hapa Tabora kwa ajili ya mkutano huu kwa mkoa wa Tabora. Niwashukuru sana wananchi wa Tabora kwa kujitoa kwa wingi na mapokezi makubwa tangu nimeingia ndani ya mkoa huu, kuanzia kule Igunga ambako wamenipokea hadi hapa ambako leo ninaagwa. Dr. Bashiru anasema leo ni send off. Kwa ni send off ya Tabora kunikabidhi kwa Kigoma. Lakini nimekwenda pia kule Nzega, nimepita Uyui na Urambo mpaka Kaliua. Pahali pekee ambapo sikwenda ni kule Sikonge, ambapo mgombea mwenza akija atakwenda kuwaona wana Sikonge. Na leo hapa Tabora kwa mkutano wa mwisho. Kote tulikopita ndugu zangu, kote tulikopita tumeona wananchi wamejitokeza kwa wingi, hamasa ni kubwa, na ni imani yetu kwamba hamasa hii itakwenda mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 kule kwenye masanduku ya kura. Tabora oye! Wanavyuo nimewaona, wanavyuo oye! Aya, asanteni sana. Ndugu zangu, niungane na Dr. Bashiru kusema kwamba Tabora inayo nafasi ya kipekee katika historia ya kisiasa ya Tanzania. Mmoja wa waasisi na mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisoma hapa Tabora, na hata alipohitimu masomo kule Makerere akarudi kufundisha hapa katika shule ya sekondari ya St. Mary's hapa Tabora. Vile vile kuna maamuzi muhimu ya kihistoria yaliyofanyika hapa Tabora mwaka 1958 yaliyofanywa na mkutano mkuu wa tano kushiriki uchaguzi, maamuzi ambayo yalisogeza nchi yetu karibu na uhuru wake. Haya yote yanathibitisha kwamba CCM ina historia kubwa hapa Tabora. Mnara wa kumbukumbu ya uamuzi ule wa busara wa tano upo hapa Tabora hadi leo, mnara ambao unaonesha ukumbusho wa safari yetu kuelekea uhuru wa kisiasa. Leo nchi yetu inaendeleza mapambano ya uhuru wa kujitegemea kiuchumi. Tayari uhuru wa siasa tulishapata mwaka 1961. Leo tunakwenda na mapambano ya kujitegemea, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kujenga taifa lenye uchumi jumuishi linalotegemea na linalozingatia ustawi wa watu wote. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Aya, vikundi vya hamasa, hebu msiitikie.
Hamasa msiitikie, nataka kuwasikia wana Tabora. Matarumbeta tusikilizane. Wana Tabora, kazi na utu. Kazi na utu. Asanteni sana. Kwa tunasema kazi na utu, tunasonga mbele kwa sababu tunataka kujenga taifa linalojitegemea na linalozingatia ustawi wa watu. Katika mapambano haya tunaendeleza yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyasisitiza akisema, wananchi ni sisi sote kwa pamoja. Maendeleo ni yetu na ni juu yetu wenyewe. Na maendeleo tunayoyataka ni maendeleo ya watu, yaletwe na watu wenyewe, yaendelezwe na watu wenyewe, yawafate watu kule yaliko. Hii ndio maana halisi ya uchumi jumuishi. Tunataka kujenga uchumi jumuishi unaoleta maendeleo mijini na vijijini, ndiko kwenye watu wenyewe. Lakini maendeleo yenyewe yaletwe na watu wenyewe, na watu wenyewe ndio sisi, nyinyi na wengine wote. Hao ndio tunaotegemewa kuleta maendeleo. Ndugu zangu, kote tulikopita katika mkoa wa Tabora tumejionea maendeleo makubwa yaliyofikiwa. Jana nilikuwa Kaliua. Mara ya mwisho nimekwenda Kaliua nadhani ilikuwa 2023. Lakini nimeingia Kaliua jana. Kaliua sio ile ninayoijua. Kuna mabadiliko na maendeleo makubwa sana. Lakini pia maeneo yote nikipita, maendeleo yanaonekana kwa macho. Tena kwenye sekta zote. Hongereni sana wana Tabora. Hongereni sana. Baadhi ya maendeleo hayo yameelezwa na wasemaji walionitangulia, wameyasema yote. Lengo la mimi kusimama hapa ni kusema tutafanya nini tuendako, lakini pia mkitupa ridhaa, lakini pia na kuiomba ridhaa yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama yalivyosemwa kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya nishati umeme na sekta nyingine za kilimo na sekta ya maji, mambo makubwa yamefanyika. Ila tunajua, asante sana. Ila ndugu zangu, tunajua kwamba bado maendeleo haya hayajatosheleza. Na kwa sababu watu wa Tanzania wanazaliwa wapya, wanakuwa na wanakuwa wakubwa, maendeleo haya yatatakiwa kila siku. Elimu, madarasa yatatakiwa kila siku. Vituo vya afya na matibabu yatatakiwa kila siku. Maji yatatakiwa kila siku. Nishati, umeme yatatakiwa kila siku, kwa sababu maendeleo ya viwanda na mengine yanayohitaji umeme yanakuwa ndani ya nchi yetu. Asante sana. Hivyo ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tutakapopata ridhaa yenu ya kuendesha tena miaka 5 ijayo, kuna mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuyatekeleza kwenye sekta zote hizo: afya, elimu, maji, umeme, kilimo. Na ninaposema kilimo ni pamoja na kilimo na ufugaji. Hata shughuli za uvuvi na zenyewe zinaingia kwenye kilimo. Kwa serikali yenu itaendelea kwenda kufanya shughuli hizo kwa nguvu kubwa kama tulivyofanya miaka 5 iliyopita. Sasa nataka nigusie mambo machache ambayo tutakwenda kuyafanya, aidha yameanza, tutayamalizia na tutakwenda kuyafanya huko mbele. Lakini la kwanza, kule Urambo na Kaliua, umeme bado haujawa wa kutosheleza. Tuliwaahidi kuwekea kituo cha kudhibiti au kupeleka umeme, kupoza na kupokea na kupoza umeme, na sasa tatizo hilo Urambo na Kaliua limemalizika kabisa. Lakini katika hatua nyingine tunakwenda kuweka kituo cha kudhibiti mifumo ya usambazaji wa umeme kule Ziba kwenye wilaya ya Igunga, ili tutakapomaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji, vituo viwili hivi vitakuwa vinadhibiti, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa huu. Ndugu zangu, tuliahidi kufanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Upanuzi ule sasa umefikia 95% na kiwanja kinaendelea kutumika. Tabora kinakwenda kuwa na kiwanja kikubwa na kizuri cha kutua ndege kubwa zaidi. Ndugu zangu, pia kwenye sekta ya kilimo, na kuna maombi machache yamekuja hapa, tunakwenda kuweka mkazo. Kwanza tutaendelea na ruzuku zetu mpaka pale tutakapona imetosha, lakini ruzuku zinaendelea. Mbolea, pembejeo, chanjo na mambo yote, ruzuku zinaendelea. Lakini tunakwenda kufanya maboresho ya minada, ujenzi wa majosho zaidi na kutoa chanjo zaidi. Kwa upande wa kilimo cha mazao, tunakwenda kuendelea na ujenzi na ukarabati wa skimu za kumwagilia ili wakulima waweze kuzalisha mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Ndugu zangu, kwenye maji, najua ndani ya mkoa huu wa Tabora tumefikia 67% au karibu 70%, lakini kuna miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa na itakapokamilika tunatarajia mji au mkoa wa Tabora uwe una maji ya kutosha na kwamba kila mwana Tabora ana maji ya kutosha. Nimesema ndani ya mkoa ni 67%, lakini sio, ni Sikonge peke yake, wilaya Sikonge ndiyo ambayo yuko kwenye 67%. Sasa maeneo mengine tumefanya kazi nzuri. Sikonge iko 77%, 67%, lakini mradi unaotoa maji Ziwa Victoria na mradi wa miji 28 unakuja kumaliza dhiki ya maji ndani ya mkoa wote wa Tabora. Ndugu zangu, kuna miradi ya kitaifa ambayo inapita hapa Tabora. Kwa mfano, bomba la kusafirisha mafuta ghafi yatakayotoka Uganda kwenda Tanga. Mradi huu unapita kwenye wilaya za Nzega na Igunga, na mradi huu unakwenda kuzalisha ajira kwa vijana wetu watakaokuwa na sifa za kufanya kazi kwenye mradi ule. Lakini vile vile ujenzi wa reli ya kasi SGR ambao unatoka Makutupora kuja Tabora na Tabora kwenda Isaka. Mradi huu unapita maeneo ya Uyui, Tabora, Nzega, Urambo na Kaliua. Na kati ya maeneo haya kutakuwa na vituo ambao watu wanashuka na kupanda, na kwenye maeneo ya vituo kule kutakuja maendeleo mbalimbali, biashara zitakazowekwa na sekta binafsi, lakini pia maghala ya kuhifadhi bidhaa zitakazosafirishwa na reli hii. Kwa hiyo hiyo ni ajira na fursa za biashara ambazo tungewaomba sana wananchi wa Tabora kutumia fursa hizo ili kukuza uchumi, kupata ajira, na kuendeleza biashara. Swala jingine ndugu zangu ni miundombinu ya barabara mjini na vijijini ndani ya Tabora. Sasa niseme kuwa kitaifa tuliimarisha TARURA na kuongeza bajeti ya mwaka au mwaka huu wa fedha kutoka takriban shilingi bilioni 700 hadi trilioni 1 milioni 900, karibu bilioni 2 kwa TARURA, ili kufungua barabara vijijini na kujenga barabara za changarawe maeneo mbalimbali zitakazopitika kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, kazi ambayo TARURA wameifanya vizuri sana. Lakini niseme kwa hapa Tabora Manispaa, ninafahamu kuwa kuna malori yanayopita ndani ya manispaa kutokea mikoa mingine, na kwa vyovyote vile ndani ya manispaa tuna uhaba ufinyu wa miundombinu ya barabara. Hivyo basi nina furaha kuwajulisheni kwamba tunakuja na ujenzi wa barabara mpya ya mzunguko au ring road ya Tabora mji. Tumeshaifanyia tathmini barabara hii itakayokuwa na urefu wa kilomita 82 ili kuhakikisha magari yote yasiyokuwa na ulazima kupita ndani ya mji wa Tabora yanapita barabara hiyo ya nje na kwenda yanakoelekea. Tunataka Tabora yenye historia kubwa iwe na hadhi kubwa pia. Lakini katika hatua nyingine ndani ya mkoa wa Tabora tunakwenda kujenga madaraja 133 katika barabara ambazo tumeziweka kwenye ilani. Kuna barabara kadhaa ambazo ziko kwenye ilani zinakwenda kujengwa. Barabara hizi zitakuwa na madaraja 133. Lakini pia tunakwenda kuweka taa za barabarani 2300. Kwa hiyo Tabora na wilaya za Tabora zitapata fursa ya kufanya biashara kwa masaa 24, kwa sababu umeme ni usalama, umeme ni mwanga. Umeme pia unasaidia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunakwenda kuweka mataa ili vijana wetu hawa wapate fursa za kufanya biashara kwa masaa 24. Na barabara nilizozisema zitakuwa ni barabara za mkakati kama zilivyoombwa maeneo mbalimbali ambako tumezunguka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na maendeleo ya Tabora yaliyopo na yale tunayokwenda kufanya, niseme Tabora oye! Wana Tabora, nani kama CCM? Haya, kwa sababu sherehe hii ya send off inaelekea kumalizika na kwa sababu leo ni Ijumaa, watu wanafukuzia maeneo ya ibada, nataka nitoe shukrani kwa wanatabora, uongozi wa chama mkoa na wilaya zote na wote walioshirikiana nao, tunawashukuru sana. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri, tunashukuru kwa mapokezi makubwa, tunashukuru wananchi kwa kujitoa kwa wingi kila tulikopita. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru waratibu wa kampeni hizi, mratibu mkuu Dr. Bashiru na wenziwe kama walivyojipanga, lakini tunawashukuru kwa uratibu mzuri wa kampeni hizi. Tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama vimetupa huduma njema, tumetulia, kazi yetu imekwenda vizuri, tunawashukuru sana. Tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa maombi na dua kila tulikopita, na tunaomba sana muendelee kutuombea. Tunawashukuru machifu nao kwa kuwa pamoja nasi, machifu na wazee wa maeneo mbalimbali tulikopita, tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi na kwamba safari yetu imekuwa rahisi, na tunaomba bado baki nasi kwa maombi na kuongea na machifu wa upande wengine waje watuunge mkono kikamilifu. Tunawashukuru wanahabari kwa kurusha habari zote zilizotokea ndani ya mkoa wa Tabora bila kuchoka. Lakini pia tunawashukuru madereva wetu Kwa kuchukua hadhari kubwa kwenye misafara na kutuendesha vizuri. Tunashukuru makundi mbalimbali yaliyopo kwenye viwanja muda wote, wanachuo na wengine, wanawake na Samia, vijana wa hamasa, boda boda na bajaji, mama lishe, wote, Samia Soldier, TK Movement, wote ambao wamekuwa na sisi katika kuhamasisha mikutano yetu. Tunawashukuru wananchi wote na kila mmoja ambaye amekuwa nasi kwenye safari hii. Tunaushukuru mkoa kwa ujumla. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa niseme historia ya maamuzi makubwa ya kisiasa imekuwa ikifanyika hapa Tabora. Historia ya mwaka huu, nina hakika Tabora mtakwenda kutoa maamuzi makubwa zaidi ya kisiasa ya kuipa nguvu CCM iendelee kuunda serikali, iendelee kuitumikia nchi hii na iendelee kufanya kazi na kujali utu wa Mtanzania. Kazi na utu. Tabora oye! Mimi najua wana Tabora mkiamua jambo lenu linakuwa, na hili nimemsikia mwenyekiti, mmeshaliamua na linakwenda kuwa. Tabora oye! Sasa ndugu zangu, niombe kura, niombe wabunge waje hapa, waheshimiwa wabunge, madiwani wako hapa, wako na ilani zao mikononi. Naomba wabunge hapa mbele.
Waheshimiwa wagombea wa diwani, wekeni ilani zenu juu, mzinyanyue ili wananchi waweze kuziona. Wakati huo wagombea wa ubunge wanakabidhiwa ilani kama mkataba wa chama.
Katika mkutano mkubwa huu takabidhi ilani kwa wagombea wote wa mkoa huu na wale wa viti maalum, halafu kwa pamoja tutaomba kura.